Msamaha uende direct. Bwana, nimekukosea, nimefanya dhambi, nisamehe. Lakini watu wa Mungu wanapokosa ufahamu, hata msamaha tujui kuomba. Namwambia Bwana, nisamehe kama nimekukosea. Ni mtu unamwomba msamaha na kuonyesha makosa, umenikosea kwa hii, lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu ni rahisi kumwambia kama nimekukosea nisamehe. Sasa mtu amekuonyesha makosa na ni kweli umekosa, ni haki kumwambia nisamehe, maana nimekosa. Si unisamehe kama nimekukosea. Ikiwa unaweza kuwa mtu wa kutetemeka unaposikia neno la Bwana, ni rahisi uwe na neno hili: nisamehe mama yangu, nimekukosea. Nisamehe baba yangu, nimekukosea. Nisamehe jirani, nimekukosea. Nisamehe Mungu, nimekusamehe, nimekukosea. Nisamehe Mungu wangu, nimekukosea. Msamaha wa kutetemeka unaposikia neno la Bwana. Oh my God, my God, na unaondokea hali hiyo, na unaondokea uovu huo. Mungu anaangalia mtu aina hiyo. Mungu anaangalia mtu aina hiyo. Mtu mnyonge anaweza kuwa mtu wa kuvunjika na kuona yale mazuri ya kufanya kumpendeza Bwana. Mungu anaangalia mtu huyo, anaangalia mtu huyo, amuinue, ambariki, amfanikishe. Oh, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu Mungu anawatenda mema katika jina la Yesu. Ukiwa mtu ambaye ni mnyonge, hawezi kujiinua. Mnyonge hawezi kujiinua. Mnyonge hawezi kujipiga kifua. Mnyonge hawezi, bali ni mtu kunyenyekea, mtu kushuka, mtu akutetemeka anaposikia neno la Mungu. Mtu huyo ni rahisi kusema nisamehe Mungu wangu, nimekukosea. Nisamehe dada yangu, nimekukosea. Nisamehe ndugu yangu, nimekukosea. Oh Jesus. Oh. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Rabababori mama mashaka rababo. Oh, uliyeketi simama tu kwa miguu yako. Kuna mtu Mungu anamwangalia. Huyo mtu hatachukua muda kukosa kubarikiwa, hatachukua muda kukosa kufanikiwa, hatachukua muda kukosa kuinuliwa na Bwana. Mtu mnyonge atetemekae anaposikia neno la Bwana, hashindani. Mtu akukubali. Bwana umeniambia nini? Ni nini Bwana umeniambia nifanye? Ni nini Bwana umeniambia niko tayari kukutii? Nilipokuwa naendelea na ujumbe huu, Roho Bwana akawa ananifunulia hivi. Zipo hasara nyingi ambazo tunazipata wakati tunapokosa kuwa wanyonge na wenye kutetemeka tunaposikia neno la Bwana. Zipo hasara nyingi tunazipata, maana Mungu haangalii mtu aina hiyo. Mungu haangalii mtu aina hiyo. Na ikiwa kama Mungu haangalii mtu aina hiyo, kuna hasara nyingi. Ndipo alipomtuma Yona, alitarajia moyo wa Yona utanyenyekea, utakuwa mnyonge kwa kusikia sauti ya Mungu na kwenda Ninawi, mahali Mungu amemtuma kwenda kufanya kazi yake. Lakini alipokosa kuwa na moyo huo, alipokosa kuwa mnyonge, alijiinua. Badala aende Ninawi akaenda Tarshishi, hakufanikiwa.
Na mambo Bwana anatutenda. Inua tu mikono yako, tafakari katika uwepo wa Bwana, maana kwa mkono wa Mungu wenye uwezo, kwa mkono wa Mungu wenye nguvu ameyatenda haya. Weka tu mkono wako kwa moyo wako napokuombea. Thank you Jesus. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Sema tena Bwana Yesu, nisaidie. Sema tena Bwana Yesu, kwa sababu nimesikia neno lako kwamba unayemwangalia ni mtu mnyonge atetemekaye anaposikia neno lako. Niweke katika sehemu hii Bwana, kuanzia siku ya leo Bwana, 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 niwe mrahisi kutetemeka naposikia neno lako. Jesus. Oh, mama mashaka rababu. Rabababu mama mashaka rababu. Ukiwa na huo moyo hata ni rahisi kupona, maana Mungu akikuangalia ni kukuponya. Mungu akikuangalia ni kukubariki. Mungu kuangalia ni kukuinua. Mungu kuangalia ni kukufanikisha. Oh Bwana, shika tu mahali ambapo kuna uchungu na maumivu. Jesus. Thank you Lord. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho ya magonjwa na ishika mateka na ing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho ya magonjwa, jua magonjwa yote yanatoka kwa shetani, hayana mamlaka kukutesa wewe, hayana mamlaka kukufinyilia, hayana mamlaka kukuandamiza. Na kwa uweza na mamlaka tumepewa na Bwana, na ng'oa kila roho ya magonjwa, kila roho ya mateso iliyokutesa, roho ya magonjwa na ya itoke ndani yako katika jina la Yesu. Hebu kosekana kwa hiyo hospitali ambao wamekujua muda mwingi ukitembea kwa sababu ya hali hayo magonjwa, kosekana kwa siku nyingi kwa hiyo hospitali katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hiyo kichwa isiume tena, huo mgongo usiume tena, hiyo miguu isiume tena, hiyo koo isifinyiliwe tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yule daktari aliyekujua kila mara mara unamwendea mpaka akashika sura yako, naomba kuanzia leo wacha hata sura yako ikapotee machoni pake, maana umekaa siku nyingi bila kwenda kwa hiyo hospitali. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe pepo ya magonjwa, kuanzia leo usiwatese tena, usiwafinyilie tena, usiwagandamize tena, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu imetendeka. Wewe ulioumwa na kichwa umepona kwa jina la Yesu. Ulioumwa na kifua umepona kwa jina la Yesu. Uliyeteseka kwa ajili ya kiuno, uliyeteseka kwa ajili ya mbavu zako, hautateseka tena kwa jina la Yesu. Natangaza afya, natangaza afya katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, rimama mashaka rababu. Rabababu rimama mashaka rababu. Imetendeka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, weka mikono yako chini. Ukiwa uko hapa tu haujaokoka, haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nasema nataka niokoke, inua tu mkono wako mahali ulipo na mimi nitakuombea katika jina la Yesu. Nasema mchungaji, siwezi toka bila Yesu, nataka nitoke nikiwa nimempokea Yesu. Kwa hapa hujaokoka, inua tu mkono wako. Thank you Jesus. Naona wote tumeokoka, tumpigie Bwana Yesu makofi. Pata kuketi, tumaliza ibada yetu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi tena. Sitaki kuwachelewesha, ibada yetu inaisha saa 8 kamili.